Taasisi ya Elimu Tanzania imewapatia mafunzo ya siku 3 walimu wanaofundisha darasa la tatu kwa masomo ya Kiingereza na Hisabati kutoka katika shule 113 Wilayani Muheza ili kuwajengea uwezo wa kufikisha taaluma iliyo bora kwa wanafunzi hao. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, mdhibiti ubora wilaya ya Muheza, Mwalimu Juliet Haule amesema kuwa katika kutatua changamoto kwenye masomo ya Kiingereza na Hisabati katika kuleta elimu bora kwa maendeleo endelevu ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Elimu haigandi. Elimu inabadilika kulingana na nyakati, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, mabadiliko ya kijamii, ya kisiasa na tamaduni. Tunachotakiwa sisi ni kukubali kubadilika. Unabadilika kulingana na vile ambavyo unatakiwa kubadilika, na ndio maana tumekusanyika pamoja. Kulikuwa kuna shida sana, na hasa katika hayo masomo yale mnayowezeshwa, usipoyatendea kazi, usipoyatumia, maana yake yatakufa, kwa sababu kila tunachokifanya tunakifanya kwa maendeleo endelevu kwa ajili ya kizazi cha sasa, kizazi kijacho, kwa sababu mlengwa wetu mkubwa ni mtoto. Changamoto za kwenye hisabati, changamoto za kwenye lugha, kwenye Kiingereza, na ndio maana tuna wawezeshaji wetu wametoka mbali, wametoka ngazi ya taifa, wamekuja hapa.
Naye afisa elimu msingi wilaya ya Muheza, Pili Maximilian, amesema kuwa masomo hayo yatawaandaa watoto katika kukabiliana na elimu ya sekondari.
Na imekuwa ni vizuri kwa sababu tumekutanishwa wote kwa pamoja, tumejifunza mengi. Wale walimu wa hisabati na wale walimu wa somo la wenzetu, japo tunalitumia, si ndio? Na tunalitumia kuanzia shule za msingi, ambalo linatuwezesha kuandaa watoto wetu au wanafunzi wetu wanapokwenda sekondari, ambako ufundishaji wa masomo yote kasoro somo gani? Somo moja la Kiswahili ndo lugha inayotumika. Na serikali inaweka nguvu nyingi, inaweka mikakati mingi ili kusudi basi tuwaandae hawa wakiwa bado shule za msingi, wanapokwenda sekondari tayari wameshakuwa na uelewa wa kutosha wa somo la Kiingereza.
Na kwa upande wake afisa taaluma msingi wilaya ya Muheza, Zabibu Sindango, amesema kuwa mafunzo hayo yatawasaidia kujua mbinu mbalimbali kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Sasa mojawapo ni kutoa mafunzo ama kuwawezesha walimu kwa kuwapa mafunzo mbalimbali. Sasa mafunzo haya yana lengo ya kuwajengea uwezo na kuwajengea ujuzi katika masomo yao. Mafunzo haya yamelenga darasa la tatu, walimu wa Kiingereza pamoja na walimu wa hisabati. Kwa leo tumeanza na kupeana yale maelekezo ya jumla kwa maana ya kujua mtaala ni nini, kuna tofauti gani kati ya mtaala, matumizi ya scheme of work, matumizi ya maandalio ya somo na namna ya kutengeneza terminology nzuri kwenye maswali hasa ya hisabati. Kwa hiyo ni maandalizi ya mwanzo kwa walimu wote, yani kwa maana ya sisi wote. Na mafunzo haya yatachukua kwa muda ya siku 3. Masomo yameonekana yana changamoto kubwa. Kiingereza kinaonekana kina changamoto kubwa kwa wanafunzi wetu, lakini vile tunataka kuangalia tatizo liko wapi. Kwa nini Kiingereza wanafeli? Tunataka kuangalia tatizo ni nini? Ni wanafunzi tatizo au ni sisi walimu? Tatizo au ni mtaala? Sawa? Kwa hiyo tunataka kuangalia hapo tatizo liko wapi tupate ufumbuzi, na tuangalie mbinu gani tunaweza tukatumia ili somo likawa rahisi kwa pande zote mbili, yani kwa mwanafunzi pamoja na nani? Na mwalimu. Kwa hiyo na kwa hesabu halikadhalika, kwa nini? Kwa nini watoto wanafeli hesabu? Ukiangalia range ni kubwa. Sasa tunataka kuangalia tatizo ni nini?
Nini watoto wanafeli hesabu. Kwa hiyo sasa mafunzo haya yatatusaidia sisi kutoka kwenye hivyo vipengele ambako yatarahisisha ufundishaji wa haya masomo mawili.
Kutoka Muheza, Flora Maingu, Tanga TV Online.